Nchini wakiomboleza kifo cha Mufti wa Tanzania Sheikh Issa Shaaban bin Simba. Waumini wa dini ya Kiislamu mkoani Tabora leo wametekeleza agizo lililowahi kutolewa na Mufti wa Tanzania Shaaban Simba wakati wa uhai wake la kuwataka kumaliza tofauti zao kwa kufanya uchaguzi wa viongozi wa BAKWATA mkoani Tabora. Mwandishi wetu anasema kuwa uchaguzi huo ulikuwa wa kumchagua shehe wa mkoa na wajumbe wa halmashauri ya Baraza la Waislamu BAKWATA la mkoa huo kabla ya kuhudhuria mazishi ya Mufti mkoani Shinyanga. Ifuatayo ni taarifa ya mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka mkoani Tabora.
Uchaguzi huo umefanyika kutokana na agizo la Mufti Alhaji Shaban Simba wakati wa uhai wake. Kabla ya kuanza kwa uchaguzi, wajumbe wa mkutano mkuu wa uchaguzi wa mkoa wa Tabora walifanya dua la kumwombea Mufti na kupata historia fupi ya utendaji kazi wake iliyotolewa na msimamizi wa uchaguzi Mustafa Shabani kutoka BAKWATA Taifa.
Mufti alikuwa ni mtu mwenye hikma, mwenye busara, si mtu wa kukumbatia majungu wala fitna. Ni mtu alikuwa anapenda kuwaunganisha watu, kuwanasihi watu na kutatua migogoro iliyokuwepo kwa watu na mlinda haki. Kwa hivyo sisi kama viongozi tuliobakia ni juu yetu kuiga uongozi aliokuwa nao mzee wetu, ndugu yetu, rais wetu, kiongozi wetu Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu wa Tanzania almarhum Sheikh Issa bin Shaban Simba.
Katika uchaguzi huo, wajumbe wa Baraza Kuu la Waislamu mkoa wa Tabora wamempitisha bila kupingwa Sheikh Ibrahimu Mavumbi Ali kuwa shehe wa mkoa baada ya kukaimu nafasi hiyo kwa kipindi cha mwaka mmoja na miezi 6. Wengine waliochaguliwa katika uchaguzi huo ni Juma Rashidi Kashinde kuwa mwenyekiti wa Baraza la Waislamu mkoa wa Tabora, Bakari Rwasa Mfaume kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Waislamu Taifa, huku wajumbe watano wakichaguliwa kuwa wajumbe wa Baraza la Shehe wa mkoa. Mara baada ya kuchaguliwa, Shehe wa mkoa wa Tabora Ibrahimu Mavumbi Ali akatoa neno la shukrani na Shehe wa wilaya ya Tabora Ramadhani Rashidi Jumaa akawaasa wajumbe kuacha maneno ya kufitiniana.
Kwa hiyo na nyinyi mashehe zangu nawaomba, mkiona shari msizichukie sana, huenda shari ikabeba kheri.
Tumemaliza uchaguzi, tumeridhika sote, wala hatuna mashaka na viongozi ambao waliochaguliwa hapa.
Hatimaye Waislamu wa mkoa wa Tabora wamepata shehe wao wa mkoa baada ya kufanya uchaguzi mkuu hapa katika msikiti wa Manyema mjini Tabora. Kutoka hapa katika msikiti wa Manyema mjini Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.